Ndio tuseme Mama Jeni bye bye.
Kama unaongelea ubingwa wa ligi, huo ubingwa siku nyingi sana alishaupoteza.
Mbona siku nyingi na mechi bado
No, mimi kama umefuatilia kauli zangu mimi kuhusu majaliwa ya Simba kufanya vizuri msimu huu, mimi nimekuwa consistent.
Mm.
Nimekuwa nikisema kwamba hatutegemei kuona kwamba kuna timu ambayo kwa generation hii inaweza ikadominate ligi consistently kwa miaka 5 mfululizo, yani wanachukua wao tu, ni vigumu. Na of course Simba wao wenyewe walisaidia kwa maamuzi yao, na ndio maana maestro hapa amkumzingatia vizuri, alisema unavuna ulichopanda, kwamba kuna baadhi ya vitu walivifanya ambavyo sasa haya ndo matokeo yake.
Mm.
Sawa, ukiangalia usajili, of course players come and go, lakini no doubt kuwakosa Chama na Miquissone katika muda ule waliokosekana ilikuwa ni issue kubwa ambayo iliathiri performance yao. Baadhi ya wachezaji walichelewa kuclick, kina Kanute, kina Sakho. Mmeona jinsi ambavyo safu ya ushambuliaji imestruggle. Watu wanawalaumu Mugalu na Boko na Kagere, yes, lakini kulikuwa na assist 26 ambazo zimepungua miongoni mwa Chama na Miquissone. Of course hawa washambuliaji yani lazima wataathirika. Ni the same way ambavyo uliona influence ya mtu kama Messi Barcelona ilianza kupungua baada ya kuondoka Iniesta na Xavi. Yes, iliendelea kubaki, lakini haikuwa katika kiwango kile kama ambavyo, and of course kwenye football, football is dynamic, kwa hiyo huwezi kutegemea kwamba timu ibaki vile vile msimu huu. Lakini sasa shida ni kwamba Simba light kama wangekuwa wamefanya maamuzi sahihi, hata kama kweli huu ulikuwa wakati wa Yanga, basi labda sasa hivi tungekuwa tunazungumza gap limeongezeka labda kutoka kuwa point 3 mpaka point 5, sio point 10.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba walivifanya ambavyo havijasaidia the way ambavyo msimu wao wenyewe umekwenda. Kwa hivyo swala la kuchukua ubingwa halipo tena.
Sawa, lakini pia tukirejea Tunu, nitataka kujua kwa namna ambavyo magepu yapo kutoka mshindi wa mtu wa kwanza mpaka wa pili alama 10.
Mm. Ndio.
Ukija watatu kuna alama karibuni 10 na kitu hapa.
Mm.
Ukija watatu na mtu ambaye anashika alama nafasi ya 14, gap lake ni alama 8.
Yani chukulia nafasi, yani mtu ambaye yuko chini labda kwenye nafasi ya 15, 14 ana uwezo akafika nafasi ya tatu na kumshusha yule nafasi ya tatu ambaye ni Azam,
Sasa
Yani kwa kifupi Azam anaweza akashuka daraja.
akashuka daraja.
Ndio. Asipofanya vizuri anaweza akashuka daraja.
Sasa hapo tunasema ligi yetu iko nafasi ngapi? Ya 8.
Kwa ubora.
Kwao ni bora, si ndio?
Ndio hili tutakuja kuli jana.